Maandalizi ya nje na uwanja, nje ya uwanja unapata tafsiri gani, Kamanda Jeffrey?
Yeah. Si, na,
Mbona mnacheka?
Ameshindwa kuongea kamanda.
Manake nilitaka kusema kwamba wachezaji posho wamelipwa, maanake zaidi ya hicho nje ya uwanja kuna nini kingine?
Ndio.
Hapa itakuwa poa anazungumzia kamati. Achana na kamati za harusi. Kamati.
Kamati za ufundi.
Ai basi bana.
Tafsiri sahihi ya ubaya ubwela.
Ufundi mwingi. Ufundi mwingi.
Ubaya ubwela.
Lazima unajua ukienda kwenye nchi za wenzetu huko, hususan katika ngazi ya klabu, unakuta mashabiki nje pale, watu wanajipanga, wanashangilia, wanawapiga yowe, gari ya Taifa Stars likija, watu wanawapa support kuanzia nje ya uwanja.
Ah, kumbe hicho ndo unachozungumzia.
Hiyo pia nzuri hiyo, sio mtu mnaingia tu yani wanyonge kama kinyonga, yani mwendo wa kinyonga.
Yaani mpinzani anapokuja.
Lazima mtengeneze vibe nje.
Mpinzani anapokuja anaambiwa kabisa ushindi leo, ushindi leo.
Ah, sisi si watu wa kushangilia matukio. Yaani sisi ni watu wa kushangilia matukio. Ikipigwa tobo, sijui kigonga mwamba.
Timu ndo kinyonga.
Lazima gari ya Guinea ikiwa inaingia unapiga yowe tu, usirushe mawe wala nini.
Mkai, mkai,
Unaweza ukapiga yowe na
We ni
mkai.
watu wakakukanda vizuri.
Unasikia mkai? Sisi Watanzania ni wapole sana, wastaarabu sana tukio.
kabisa kabisa kabisa.
Yaani na huo muda mwingine yani kuna namna tunashindwa kuwa na zile hujuma za Kiafrika.
Unaua vibe. Ndio. Yaani huyu haimaanishi uende ukafanye fujo,
Yaani kuna namna unatakiwa kweli umuoneshe kwamba mtu amekuja nyumbani kwako.
Yeah. Kabisa kabisa.
Licha ya hujuma, lakini bado hata shangilia yetu sio
Yeah.
Fitna, yani fitna ni ndogo sana.
shangilia yetu pia
Unajua fitina ninazozungumzia mimi sio lazima sijui umfanyie mtu kumwagia sijui dawa ambazo
Hizo
No.
haziruhusiwi.
hazitakiwi, hizo sio za kina michezo.
Hivyo mimi sifikiri hivyo.
Fitna za Libya kwa Nigeria sisi hatuna.
Sisi hatuna. Mimi nje ya uwanja anazungumzia vibe.
Ubaya ubwela vibe.
Yani ubaya ubwela, yani uwepo lazima. Yani lazima muatikise. Mafataki nje huko mnawawasha tu.
Tanzania gani hiyo po?
Nadhani
Tanzania hii.
kama hatuwezi kushangilia pia vizuri uwanjani,
We.
Yeah.
ni ngumu kutengeneza atmosphere hatari zaidi kwa mpinzani nje ya uwanja.
Ndio.
Bado hatuna huo utaratibu. Ukitaka kujua hichi ninachokwambia, kwa bahati mbaya tunafungwa goli dakika ya 6. Baadhi ya watu wanaanza kunyanyuka kuondoka.
Yeah.
Uwanja wote unakuwa kimya. Mimi nimeshuhudia mara kadhaa, naenda kwa Mkapa hizi mechi za Simba na Yanga kimataifa. Kwa mfano mara ya mwisho amekuja Raja Casablanca hapa anacheza na Simba.
Ile ya 3-0.
Unakumbuka Simba anafungwa 3. Yaani mashabiki wa Raja kabla ya mechi kuanza yale masaa mawili walikuwa wamekaa VIPC. Hawakuwa wengi sana. Ni kama ni wachache sana.
Ya niliwaona walikuwa wachache.
Afu
Yaani hata eneo ambalo walikuwa wameachiwa hawakujaa.
kule
Walikuwa wamevua zile t-shirt zile.
wamevua t-shirt, wameshika maji madogo, afu wanakula cigarette.
Yeah.
Wanakula cigarette. Baada ya mechi kuanza wakawa wana force kwenda kukaa mbele kabisa. Sasa wale walinzi wakawa wanawahamisha, wanawapeleka eneo jingine. Wakachagua kieneo kidogo kwa pamoja wote, wakiwa na ngoma, sijui bendi nini kila kitu, matarumbeta, wakatulia pale. Mechi ikaanza. Sisi sasa unajua mashabiki wa Bongo, uwanja wote nakwambia mavuvuzela yanalia yanalia, mnyama anaingia uwanjani. Dakika ya 3, dakika ya 4, dakika ya 10 zikaanza kupigwa pasi.
Watu
Mavuvuzela yakaanza kupungua.
Unaanza kupungua.
ndio.
Yakaanza kupungua.
Yeah.
Wakabaki wale wa vingoma.
Chuma cha kwanza rafiki yangu, uwanja wote kimya. Sasa wale wachache ndo wanasikika uwanja mzima.
Yeah.
Umeona mpaka mechi inaisha hakuna mashabiki. Kwa hiyo sisi inawezekana wakaja mashabiki 10 wanaojua kushangilia properly, wakanyamazisha uwanja wa watu 60,000.
Yeah.
Hicho unachokisema wewe Hans, mimi niliwahi kukiona zamani sana mwaka 2010 au 11, kuna mashindano ya CECAFA Challenge yaliwahi kufanyika hapa Tanzania na kuna mechi ilichezwa kati ya Tanzania na Kenya. Unajua kwa Mkapa pale lile jukwaa lililoko karibu na sehemu ya kuingilia wachezaji, kulikuwa na kikundi cha mashabiki wa Kenya. Wale mashabiki hawakuwa wanazidi 20 au 15.
Yeah.
Lakini unajua walikuwa wanatamba wao kuliko wengi ambao walikuwa wamewazunguka pale. Walikuwa wanaongozwa na jamaa mmoja ni mwandishi wa habari Mkenya.
Mechi ilikuwa wapi?
Taifa pale.
Mwaka gani?
Muda kidogo umepita, nadhani 2010, 2011. Sawa. Walikuwa 15 kama wengi sana 10, 20. 20, 15 hivi. Na lile jukwaa lote yani walikuwa wamekaa kwenye kona ile na wengine wote hapa wa Tanzania, lakini wa Tanzania walinyamazishwa na watu 20.
Hii kauli wachambuzi mnaizungumza sana kwamba mashabiki hawashangilii uwanjani. Ndivyo ilivyo sasa ama mnakariri tu?
No, unajua Mkai, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao tunaushangilia.
Naam. Naona kama kuna mabadiliko hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja pia po.
Naam.
Kuna watu ambao wanaenda uwanjani, alafu kuna ambao wanaangalia kwenye TV.
Ndio.
Unajua kuna vibe mbili tofauti.
Kabisa.
Kwenye TV kuna kitu kinaitwa addition ya sauti inaweza ikawekwa.
Yeah.
Yeah.
Ambaye anafuatilia kupitia TV anaweza akawa anasikia tu vibe linaendelea, lakini kumbe lile vibe sio lote la
Ndio.
Sio la kweli.
Sio
It's true.
uwanjani moja kwa moja.
Yani hoja yangu hapa mimi nawaelewa Hans
It's true. Sound effects zipo.
Tuzungumze uhalisia.
pamoja na Kamanda Jeffrey.
Yeah. Ambacho mimi nilikuwa najaribu kusema ni kitu kimoja.
Je, naam.
Unajua ushabiki wa mpira ni kitu ambacho tunakipokea.
Ndio.
Ni utamaduni. Kwa mfano ukienda nchi za wenzetu huko unakuta mtu labda toka akiwa mdogo ana utaratibu labda wa kwenda uwanjani na mzazi wake na anaona ameipokea ile.
Ashatengenezewa mazingira.
Sasa ambacho mimi nakiona, nadhani ukiondoa tu tabia zetu na haiba zetu, lakini mashabiki wengi wa kizazi hiki ni mashabiki ambao hatujapokea utamaduni wa kwenda uwanjani kutoka kwa wazazi wetu, kwa sababu unajua kabla ya uwanja wa kwa Mkapa, previously nadhani watu wengi experience yao ya kwenda uwanjani ilikuwa ni mbaya.
Naam. Yeah.
Ilikuwa ni mbaya in terms of logistics na yale ambayo yanayakuta uwanjani, lakini pia matokeo. Kwa sababu nadhani mara ya mwisho watu wanajaa uwanjani kwa ajili ya Taifa Stars consistently ni wakati wa Maximo ule, kama unakumbuka.
Yeah.
Na hii ilikuwa inatokana na hamasa ambazo yeye personally alikuwa anazifanya. Yani alikuwa anabeba ile support ya Taifa Stars.
Lakini pia kumbuka mchezo dhidi ya Uganda kufuzu AFCON 2019. Unajua nilikuwepo pale uwanjani, uwanja ulitapika mpaka lile eneo la waandishi wa habari.
Yeah. Yes,
Watu
Walijaa mashabiki
of course ni kweli uko sahihi, lakini
wamekaa
kwenye ngazi.
kwenye ngazi zile.
baada ya juhudi kubwa sana kufanyika.
Ndio.
Yani haikuwa
Kwa hiyo leo pia leo inawezekana kufanya vile.
hey, inawezekana especially of course pia tunapaswa kuelewa kwamba leo ni siku ya kazi.
Naam. Naam.
Lakini uzuri ni kwamba mechi iko saa 10. Kwa hiyo hakuna ile hofu kwamba unaweza ukaenda kwenye mechi alafu ukachelewa kurudi nyumbani, ukachelewa kwenda kwenye shughuli zako kesho.
Kesho ukachelewa kazini.
Lakini kikubwa ni kwamba wengi wetu hatujapokea tu ule utamaduni wa kwenda uwanjani, na ni kitu ambacho nadhani hawa wasemaji kwa mfano wa vilabu pamoja na ofisi ya PR ya TFF ambayo yuko ndugu yetu
Yeah. Ndimbo.
Clifford Maresca Ndimbo, bado ina wajibu wa kujaribu kutoa hii elimu.
Ndio.
Maana yake unajua ushabiki unaweza kuwa choreographed. Kwa mfano unamuona Medali huwa anachojaribu kufanya, kwa mfano kuwahimiza mashabiki kwamba leo sijui wanawake waje na jezi nyeupe, wanaume waje na jezi nyekundu, vitu kama hivyo.
Hivi.
Na pia hizi mechi kwa mfano tunazokwenda kuziona Egypt, Tunisia, Algeria, Morocco, lazima zitufundishe kitu when it comes to
Unajua
Unajua kamanda, wakati unazungumza ulikuwa na kusikiliza vizuri sana kwamba hatujatengenezewa hayo mazingira.
ushabiki. Yeah.
Kwa nini kipindi cha Maximo tulikuwa tunajaa uwanjani vya kutosha?
Ni hamasa ambayo yeye mwenyewe Maximo.
Na nini kimebadilika hapa katikati? Ni kweli naweza ikawa nakubaliana na wewe kwamba ule utamaduni sisi hata ukiwa uwanjani pale kushangilia, unashangilia tu matukio, goli limefungwa, mtu amepigwa chenga katika namna moja ama nyingine. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya. Na hii naona tatizo pia linaanzia kwenye ngazi ya club pia.
Unakumbuka zamani, tukirudi nikukatishe Mkai.
Kwa sababu naam.
Unakumbuka zamani kwa mfano Simba walikuwa na kidedea. Yaani lile ndio lilikuwa kundi rasmi la mashabiki wa Simba, na mashabiki wengine wa Simba walikuwa, manake wale kidedea walikuwa ni watu kama 50 100 hivi.
Ndio.
Lakini uwanja ule unachukua watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo wale watu 50 au 100 ambao wanaunda kile kikundi cha ushangiliaji kile, Wale ndio walikuwa wanaambukiza ile vibe kwa wenzao, na mpaka Simba kuna wakati fulani wakaitwa wana kidedea. Yani ulikuwa ukisikiliza mechi redioni, ukisikia kidedea unajua Simba wamefunga. Kwa mfano kwa issue ya Taifa Stars, anko wangu Karigu alikuwa na kundi lake lile.
Lipo Taifa Stars Supporters.
Yes, lipo, lakini kuna wakati kama wanakuwepo, kuna wakati kama hawapo, unajua.
Kuna siku tulimuita hapa, wala tusing'ating'ate maneno, tunyooke tu kwamba kuna kipindi uwezeshwaji ulikuwa changamoto.
Tuliwahi kuzungumza naye hapa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi wawezeshwe.
Exactly. Kwa hiyo ndio hichi ninachokisema kwamba hivi vitu vinaandaliwa.
Ndio kauli rahisi tu. Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano ofisi ya ndugu yetu Ndimbo anaweza akawasiliana kwa mfano vikundi vya mashabiki wa Simba, vikundi vya mashabiki wa Yanga, vikundi vya mashabiki wa Azam, kwa sababu vipo.
Ndio.
Sawa. Azam wanavyo vikundi kadhaa kule na huwa vinawezeshwa rasmi kabisa. Simba wanavyo, Yanga wanavyo. Kwa hiyo yeye kama mtu wa PR anaweza akawaorganize wale. Kwa mfano kundi la Karigo lile. Unawaorganize wote wale. Of course budget kidogo inatakiwa iwepo, uwezeshaji, nauli, refreshments na vitu kama hivyo. Lakini hiki ni kitu ambacho kiko chini ya ofisi yake na ni moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya, kwa sababu kama ukifuatilia nchi zile ambazo zina vilabu vikubwa, when it comes to jambo la timu ya taifa, vile vilabu vinaungana.
Ndio.
Yani vinaungana kabisa. Tena wakati mwingine hata kwa identity ya vilabu vyao, lakini kwa niaba ya timu ya taifa. Kwa mfano ukiangalia mechi za England, mashabiki wa klabu mbalimbali wanakuja na bendera za England zilizoandikwa majina ya klabu yao.
Wanakutana.
Kwa mfano unakuta klabu bendera ya England ile yenye msalaba wa St George ina maneno CFC, yani Chelsea FC, lakini ni bendera ya England. Umeelewa? Unaweza kukuta ina maneno you'll never walk alone. Kwa hiyo tunajua kabisa huyu ni shabiki wa Liverpool, lakini yuko hapa kwa sababu ya England.
Unajua mimi nachozungumzia hapa inawezekana tofauti kidogo. Mimi sijazungumzia wingi wa mashabiki kuja uwanjani. Mimi nimeona mara kadhaa tunajaza uwanja wa Taifa, lakini hao mashabiki 60,000 40,000 wakiingia Taifa wanafanya nini? Ukiachana na kwamba wanachangia gate collection, wanaingiza kipato, lakini kwenye football tunasema shabiki kitaalamu anaitwa man on, ni mchezaji wa 12. Pale ambapo timu imelemewa uwanjani, inategemea zaidi kelele za mashabiki kuweza kuwa boosted na kupambana. Mchezaji anaweza akatumia extra energy pale ambapo anasikia makelele ya mashabiki nje, wanampush, wanampush, wanampush. I'm sorry kwa kuzungumza hili, lakini ni ukweli. Mashabiki wengi wa Tanzania tunapenda timu kuliko mpira.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.